Mfalme Philippe wa Ubelgiji ameelezea majuto yake makubwa kwa unyanyasaji uliofanywa na taifa lake katika koloni lake la zamani, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini kwa mara nyingine tena hajaomba msamaha. Wakati wa hotuba ya ziara yake ya kwanza rasmi nchini humo, alisema utawala wa kikoloni wa Ubelgiji ulikuwa mbaya na wa kibaguzi.
Ce nouveau chapitre ensemble. Sans oublier le passé, mais en l'assumant pleinement, afin de transmettre à la nouvelle génération une mémoire réfléchie et pacifiée de notre histoire commune.
Tuandike sura hii mpya pamoja bila kusahau yaliyopita, lakini kwa kuichukua kikamilifu ili kuisambaza kwa kizazi kipya, kumbukumbu ya amani ya historia yetu ya pamoja.
Kisha akatoa kauli ambazo zimekwenda mbali zaidi na watangulizi wake katika kulaani kile alichokiita vitendo vya vurugu na ukatili wakati wa utawala wa kikoloni wa Ubelgiji.
Bien que de nombreux Belges se soient investis sincèrement, a donné lieu à des exactions et des humiliations.
Utawala wa kikoloni ulisababisha unyanyasaji na udhalilishaji.
À l'occasion de mon premier voyage au Congo,
Katika ziara yangu ya kwanza hapa Kongo, mbele ya watu wa Kongo na wale ambao mpaka leo bado wanateseka, napenda kusisitiza majuto yangu makubwa kwa majeraha haya ya zamani.
ici même, face au peuple congolais et à ceux qui aujourd'hui encore en souffrent, je désire réaffirmer mes plus profonds regrets pour ces blessures du passé.
Tangu waingie madarakani mwaka 2019, nchi hizi mbili zimefufua ushirikiano ikiwemo kurejea kwa shughuli za kituo cha maendeleo na ushirikiano, bila kusahau kuirudishia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vitu vyake vya kitamaduni vilivyochukuliwa kwa unyanyasaji wakati wa enzi ya ukoloni, pamoja na hivi karibuni mabaki ya waziri mkuu wa kwanza Patrice Emery Lumumba, shujaa wa taifa.
Hotuba ya Mfalme Philippe mjini Kinshasa ilisikika hadi kitongoji maarufu cha Matonge mjini Brussels, Ubelgiji, ambacho kina Waafrika wengi.
Veut bien les accepter parce qu'il y a eu quand même des atrocités, des morts d'hommes.
Tunataka kukubali hilo, lakini ukatili ulifanyika, watu walikufa.
Après, on va pas commencer à condamner des personnes qui n'ont rien à voir là-dedans.
Mwishowe hauwezi kuwalaani watu ambao hawakuhusika.
Voilà. Voilà.
Pour moi, ça signifie rien du tout. Parce que chaque année, c'est la même chose.
Kwangu mimi haimaanishi chochote. Mambo haya yalitokea huko nyuma.
Ok? C'est des choses qui sont passées avant.
Sikuwa hata nimezaliwa.
Moi, j'étais même pas né.
Sasa sitaki kuzungumzia yaliyopita.
Mais aujourd'hui, moi, je m'en fous de parler du passé. Moi, je vis le présent et le futur.
Ninaishi katika wakati huu na kuangalia mbele.
Ubelgiji katika miaka ya karibuni imekabiliwa na miito ya kuitaka ilipie maovu yake kutokana na historia yake ya kikoloni, hasa wakati wa maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Kongo mnamo mwaka 2020. Mwaka huo Ubelgiji iliangusha sanamu ya Mfalme Leopold wa pili aliyeipora Kongo wakati wa utawala wake kuanzia mwaka 1865 hadi 1909. Baadhi ya wataalamu wanakadiria kuwa zaidi ya Wakongomani milioni 10 waliuawa wakati wa utawala wake.